You're telling me you are married?
I was having some water. You see,
Babe,
Ngoja ngoja wewe
I was
When you're fucking horny, what do you do? Naweza kulipia flight kuja mpaka Mombasa. Si ndio? Mimi nikiwa na need, I can come here. Si nimekuja? What is this? Surely We want the bag.
Right now.
Hiyo bagi ambayo iko na hizo vitu ambazo ulifaa upeleke sehemu. Unajua chenye nasema, lakini Kiburi ndio
Anajua.
Kujifanya.
Of course najua, but najua ni bagi yangu.
So daktari.
Kwa nini tunaongelelea bagi moja ni kama ni bagi mbili?
Sisi unajua-
Mwenye ana discipline ni nani? Ni yeye?
Mm.
Discipline basi anikute.
Huyu. So hawezi kufanyia kitu.
Ai.
We ni ule
Unanijua mimi? Hey. Hebu ajaribu. Ti discipline mimi. Lakini huyu mtoto kwani anaingilia hii story wapi?
Si ati naingililia story.
Wewe unaingililia hii story wapi?
Lazima tu ningesema ukweli.
Wewe vitu za watu wazima kwanza unaguzaguza za nini?
Hello hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys. Manze guys, unajua mimi I don't slack manze. So nilitafuta daktari akasema ako free anaweza kuja tuongee naye kidogo. Juu pia niliwaambia daktari anaweza fanya kazi akiwa mbali, but sasa akasema kama ako free anaweza kuja tuongee naye kidogo then tumwambie mambo venye inaendelea. Yeah, so daktari uko aje?
Yes, niko salama.
Uko salama kabisa?
Niko salama salama kabisa.
Haya, hata si tuko poa. So nimetafuta pia baba ya Fred.
Yes.
Na kuna story ingine pia imetokea kidogo hapo. So ndio maana nimekuleta.
Ndio.
Unajua jana walikuwa wamesema leo ndio wanafaa kurudisha zile vitu za underwear nini na nini. Fred na ule msichana.
Yeah.
So,
Yeah. Kwa sababu nilikuwa nimewaambia mwenyewe ndio wenyewe ndio watapiga simu wapatane warudishe hizo vitu. Nilikuwa nimewapa ya warning. Yes. So sijui kama wamefikia wapi.
Ah, alinipigia simu akaniambia niite Jennifer, alafu akakuja na msichana mwingine mwenye ako hapa hivi. So nataka yeye mwenyewe akuelezee venye mambo iko.
Yes.
Yes. So hebu elezea daktari. Kuja simama hapa hivi. Kuja simama hapa. Elezea daktari basi. Huyu anakuogopa.
Anaogopa. Unaona vile anakaa hivi anaogopa. Karibia.
Hapana, mi sina maneno mbaya. Mimi nikikudiscipline kidogo. Unajua kudiscipline ni kurekebisha tabia. Haimaanishi sasa tumekuwa maadui. Sasa ukiniogopa kama ni kuniogopa hiyo ni mambo yako. Na ukiniogopa inamaanisha bado uko na makosa. Lakini kama una makosa inafaa unakuwa free. Tunafanya mambo ingine, si ndio? Yes.
Hebu mueleze, usiogope ujikuni leo.
Tulipoenda kutafuta hizo vitu, kuchukua hizo vitu,
Yes.
nilizikosa. Na nilikuwa mama ya huyu ilikuwa kwa mama ya huyu msichana.
Okay.
Sasa
Mama msichana mgani? Huyu?
Huyu msichana.
Oh, okay. Okay. Kwa hivyo vitu ziko na mama yako.
Sasa kwenda huko nikapata hizo vitu haziko, kumbe mama Fred alikuwa ashakuja kuchukua kwa kina huyu msichana.
Daktari unasema aje?
Nilikuwa nisha kwa darubini yangu. Nimeona mama Fred ndiye ako na hizo vitu. Yes.
Oh.
Yeye ndiye ako nazo na nilikuwa nangoja tu, nilikuwa najua mtanipigia. Kwa sababu niliona kuna mahali lazima nitahitajika. Kwa sababu nimeona pia yako na ukora mwingi. Si hayuko straight. Mama mwenyewe ako na kanisa, unaona hata yeye mwenyewe hakuwa anataka azitoe kwa nyumba. Anatumanisha. Alafu pia kutumanisha pia anaenda apeleke mahali achukulie huko. Sasa pia kuna sababu. Kona kona kona, lakini hiyo kona kona yake mimi nimeshaiona.
Umeshaiona?
Nimeiona mwisho. Wakati yeye anaanza mimi nishaona mwisho yake itaishia wapi. Haina shida hiyo, nitadili na yeye tu. Sasa usikuwe na wasiwasi, vitu ziko. Mahali zilikuwa zinapelekwa hazijaifika mpaka saa hii. Nilikuwa nisha switch mahali. Atazunguka nayo. Atazunguka nayo tu. Hata alifaa apeleke jana hajapeleka. Nilikuwa nimeona tu yeye. Hakuna, usikuwe na wasiwasi.
Siwezi kuwa na wasiwasi daktari, nakuaminia.
Hata nimpee mwaka mmoja haitaifika. Atakuwa anapanda gari inaende inamrudisha mahali amepandia.
So unajua daktari, sisi tunakuaminia kabisa.
Yes.
Mzee unasema aje?
Sasa mimi hata nimeshangaa kusikia ati mama ule ndio ako na hizo vitu.
Wewe unajua mama ya ule?
Mimi simjui. Na hata simjui. Si nimeshangaa kusikia ati bibi yangu alipelekea mama huyu vitu. Huyo mama mimi simjui na sijawahi muona. Sasa ndio unanionyesha msichana wake hapa. Hata mimi nimeshangaa.
Nasikia bibi yako ndio akatoa hizo vitu huko.
Yeye ndio alienda akatoa, si nimesikia hivyo. Sasa venye alienda akazitoa, Unajua mimi hatuishi pamoja. Huyo mama tabia yake si mzuri. Na ndio unaona hata tuliwacha, yani uhusiano hii tulikata. Hakuwagi mama straightforward. Ah.
Kabisa, kabisa. Mpaka tumeona daktari ametuambia na ni vizuri. So mi daktari, hata sitaki hata to waste a lot of time.
Yes.
Nataka vile tu ulivuta huyu. Si umeona vile leo mpaka vile amevaa na ako very humble.
Yes.
Kama kuku imenyeshewa leo amejifunika kila mahali.
Lakini ni discipline kidogo tu hiyo.
Ametuambia amefura. Discipline lazima na nimefurahi. Unaona? Sasa sitaki to waste time. Nataka sasa uniletee mama Fred. Juu anapigiwa simu hashiki.
Yes.
Mtoto wake ameenda kumtafuta hamuoni. Unaona? So bado mpaka saizi hajakuja, nataka utuletee hapa. Sahi sahi.
Atashika aje simu na anahangaika.
Yeah.
Anahangaika kupeleka na haoni mahali anapeleka. Anahangaika sana.
Haizi shika simu akihangaika.
Huwezi shika simu ukihangaika. Labda simu yangu ndio unaweza kushika. Mimi nikiswitch mahali saa hii, unasema afike hapa saa hii saa hii.
Afike hapa saa hizi.
So daktari, huyu msichana mama yake hizo vitu ndio zilikuwa huko, na huyu msichana ndiye alipea mama Fred hizo vitu. So tunataka uleta mama Fred hapa, huyu msichana yeye mwenyewe amwambie ulikuja kwetu ukachukua hiyo bag yenye muliletea mama yangu.
A confirm.
A confirm.
Sawa sawa, haina shida. Angalau pia nikipiga darubini kuna mahali pia alikuwa amepeleka tena. Si nikwambie hiyo ndio kuhangaika. Yaani unachukua unapeleka hapa, unachukua unapeleka hapa, unachukua unapeleka hapa.
Deal bado haijaingia.
Baada anajaribu kuconnect na kataa bado bado.
Haijaiva, haiwezi iva, haiwezi iva deal.
Eh?
Sasa nikiita yeye, wacha niite yeye kwa sababu kwa saa hii mtu ndio mimi naweza ita yeye. Hata wewe nikwambie upigie yeye, hata hatajua ni nani anapiga. Ni kuhangaika tu anahangaika. Yes.
Sasa
Niko na
Unaweza kuwa na picha yake.
Haya, fanya miujiza, fanya miujiza akuje.
Eh?
Niko na picha yake hapa.
Yes.
Picha yake iko.
Onyesha picha yake. Nataka afike hapa saa hii. Mimi ndio naweza ita.
Utafanya mambo yako, unajua tunakuaminia daktari.
Hata hii ningekuwa mbali, ungenitumia tu mimi naita yeye tu mkiwa hapo, mimi si lazima nikuwe hapa.
So hata mtu akiwa hata huko mwingine ako Kenya, mwingine ako Tanzania tu, unajua venye unafanya mambo yako kazi.
Hiyo
Si lazima ukuwe hapo.
ni kipawa ya Mungu. Huwezi linganisha mambo ya Mungu.
Unajua pia Mungu alikuchagua usaidie wanyonge, si ndio?
Ukweli na ni vizuri sana. Na mi nimeona kazi yake na bado kuna kazi tu ingine. Wacha kwanza tumlete huyu. Kisha akileta vitu nataka tuende kwa ATMs na nyumba. Juu hapo ndipo naona tutasumbuana.
Sawa.
Huyu anafika hapa saa hii. Hata ameshtuka anakuja.
Sasa ukiona umeweka mkono huko.
Ukiona ameweka mkono hivi unajua mambo iko sawa.
Hiyo mahali yako saa hii.
Anakuja.
Anakimbia kama radi.
Kama risasi.
2 hours later.
Yeah, so guys, mama ya Fred amefika kwa hapa hivi. Sijui alikuwa wapi na umekuja unahema sana. Kwani ulikuwa unakimbia?
Yeah.
Ulikuwa unakimbia?
Hapana, si. Na by the way ni nani amenileta hapa? Nani ameniita?
Hujui venye umekuja hapa. Haya ni sawa.
Hiyo kiburi unakuwaga nayo ndio hiyo imekuleta hapa. Unakuwaga na kiburi sana.
Wacha utajua very soon nani amekuita.
Na ni yeye alikujia bagi hiyo siku. Ulikujia bagi ya black ukachukua kwetu.
Hebu ngoja, huyu anafanya nini hapa?
Nani huyo?
Huyu. Ni nini by the way inaendelea?
Huyu ni bwana yako.
Nilikuwa bwana yako lakini sasa si
Baba Fred. Anafanya nini hapa?
utajua baadaye. Wewe kwanza nataka utuambie bagi ya watu unachukua unapelekea mama fulani wewe.
Bagi ya nani?
Ile bagi ulikuja ukachukua kwetu kwa nyumba.
Kumbe siku hii
Na si ililetwa ukakuja ukachukua juzi. Na ni mimi ndio nilikupatia hiyo bag.
So ni huyu uko na uhakika?
Niko na uhakika ni yeye, huyu ndio mama Fred.
Na si bagi ni yangu. Huyu mtoto shida yake ni nini?
So ni ukweli kuna bagi ulitoa hapa kwa kina huyu
Bag ulichukua.
Mama Fred ni wewe ndio
Ilikuwa bagi yangu.
ya black.
ulikujia hiyo bag.
Ya black.
Kuna vitu tu, kuna biashara tunafanyanga na mama yake. Lakini huyu mtoto kwani anaingilia hii story wapi?
Si ati naingililia story, lazima tu ningesema ukweli.
Wewe unaingililia hii story wapi? Wewe vitu za watu wazima kwanza unaguzaguza za nini?
Si nimeguza, si niliguza nikikupatia hiyo bag.
Mimi nilileta hiyo bag nikapatia mama yako. Wewe umetokea wapi tena na bag na vitu za watu wazima?
Mbona hukuita mamangu ndiye akuja?
Mtoto wa aina gani wewe?
Mamangu ndiye angekuja kupatia hiyo bag.
Ulifungua. Ulifungua.
Sikufungua bag nijue ni nini iko ndani juu alinikataza.
Tabia mbaya watoto wa siku hizi.
Wacha nikwambie hata mimi sijui wanarusha rusha nini.
Hiyo bag ni yangu by the way na iko na vitu zangu. Kuna biashara tunafanya
Wewe umeconfirm?
So daktari.
na mama yake. Huyu ananijua.
Nimeconfirm, nina uhakika ni yeye.
Tunafanyanga biashara na mama yake.
Sawa.
Sawa.
Nilikuwa nangoja kwanza aongee.
Na Fred wako.
Wewe nyamaza, mimi usinisumbue.
Nilikuwa nangoja aongee kwanza. Alafu sasa ndo tumuulize kama ni cheche nimemleta hapa. Habari ya mama.
Si uitike.
Huyu ni nani?
Wewe salimika, utajua baadaye.
Habari ya
Baadaye ndo utajua.
Habari tena.
Huyu ni nani? Mimi siwezi ai. Ni nani?
Utajua baadaye.
Msafiri huyu ni nani?
Nani amekuleta hapa?
Kwani ujiulizi umekuja aje hapa ukihema hema? Ni kama umeitiwa pesa ya campaign.
Ndio. So mama ya Fred, habari ya wewe?
Nzuri.
Naona umefika masaa, hata hajachelewa, amefika right on time.
Huyu ndio mama ya mtukutu. Ndio mama ya mtukutu.
Huyu.
Huyu ndio mama ya mtukutu.
So mama Fred, kuna vitu ambazo zilikuwa zimepotea mahali na nikipiga darubini yangu ni kwamba ziko kwa mikono yako, na hizo tu ndio tulikuwa tumekujia.
Vitu za aina gani?
Unajua chenye tunaongelea, na kabla sijakuambia mambo mengi ni kwamba hizo vitu mahali unapeleka, mahali unapeleka hizo vitu hazitaifika.
Huyu ni nani Msafiri?
Wewe tuambie tu kila kitu, ni daktari.
Hata nikupee mwaka moja.
Daktari wa wapi?
Mama Fred, hata nikupee mwaka moja nikwambie upeleke mahali unataka kupeleka itaifika, na sio mbali mahali inafaa apeleke, sio mbali na mahali yako, lakini atazunguka nazo tu mwaka ishe. Atakuwa anapeleka hapa inalala siku mbili, anapeleka hapa inalala siku mbili.
Lakini mimi
Hata sasa kuna mahali amepeleka tena imelala huko.
So unaona mpango yako inajulikana tu. Sasa Shiko, umeadmit
Ni huyu.
Ni yeye.
So uko sure ni yeye.
Mama Fred.
Nani Msafiri, kazi hii hata imeisha. Wewe hata tuna shida nayo. Nilikuwa nataka tu uconfirm mbele ya macho ya.
nilichukua juu ni bagi yangu, si ndio?
Haya sawa. So hapo iko sawa.
Ni hivyo. Hapo iko sawa.
Alikuwa amekubali.
Eh, huyu hata kazi yake imeisha.
Sawa.
Huyu atafai huyu anafaa kuenda, huyu atafai kuwa hapa.
Sawa, enda tu sasa. Sawa. Thank you.
Lakini mimi sikuwa nakuja hapa.
So mzae songa hivi sasa tuongee hapa venye tunasaidiana.
Mimi sikuwa nakuja hapa mimi.
Haya.
Sikuwa nakuja hapa.
So daktari, before uendelee, Tasha, nani alikuambia yangu uchukue hizo ma underwear kutoka kwa nyumba?
Yes.
Ni mama Fred.
Mama Fred.
Kwani leo una sauti? Si uongee kama ile siku. Daktari, unasikia watu hawana sauti leo.
Mimi nikakwambiaje wewe?
Na si ni ukweli?
Ukweli aje?
Unaona venye alijikuna hataki hiyo mambo, alipewa punishment.
Ni
So
Kujikuna aje?
kama hujajua pia wewe tunaenda hapo.
pia
Unaona vile amevaa? Mwambie atoe hiyo kitu uone vile yako ndani.
Kwani ni nini inaendeleaje hapa leo?
Utajua ina few. Utajua ina few.
Na huyu mnaita daktari ni nani?
Ndio utajua.
Sasa na
We mama Fred, wacha
Acha tutajua na yeye pole pole.
Mimi wachana na mimi.
utukutu.
Mimi wachana na mimi.
Wacha utukutu.
Mimi tuliachana na wewe hata sijui by the way mlimleta hapa kufanya?
ndio witness vitu zenye unafanya.
Ndio ni witness.
A witness kwani ni bwana yangu? Mimi ukiniangalia huyu ni bwana yangu.
Ni wewe ni mama ya mtoto wake.
Muliachana?
Hebu mimi niangalie. Niangalie na uniangalie vizuri sana.
Okay.
Mimi huyu mzee napelekana naye wapi Msafiri?
Ndio hiyo kiburi sasa.
Napelekana naye hebu niachie.
Haya, toa vitu za watu.
Wacha na yeye. Wacha tutaona. Hata huyu kiburi ilikuwa hivyo.
Na ilikuwa hivyo. Hebu
Mnamleta kwa hii story kwa nini?
mwambie vile kulienda.
Angefaa kukuwa hapa.
Amekuja juu Fred ni mtoto wake na wewe ni mama ya Fred.
Na si mimi nilikuwa na represent Fred.
Si tulikupigia simu juzi hukushika na ukatoroka ile siku ulisikia nakuja hapa.
Mimi nilikuwa kwa mkutano.
Hakuna mkutano ulikuwa, ni kutoroka ulitoroka.
So daktari ndiye amekufanya ukakuja hapa. So daktari, hebu muongeleshe aende atuletee hiyo bagi mahali iko, atupee hapa.
Yes. Sasa unajua kiburi ambaye anaonyesha pia nimejaribu kumwambia habari ya mama Fred.
Mimi hatujuani.
Sasa tunataka tujuane. Mimi naitwa daktari. Na kuna vitu ambazo uko nazo ambazo sio zako, sio za kwako. Na kuna mahali ambazo unataka kupeleka na hata nikupee mwaka moja hazitaifika. So kama hazitaifika, before tukosane unaweza zirudisha tu kwa roho mzuri, alafu kila kitu iendelee vizuri, si ndio? Naomba tu uende ulete mahali zililala jana.
Umekubali uko na vitu za watu?
Vitu gani?
Mahali zililala, mahali hiyo bagi ililala jana.
Oh, bado saa hii unasema hakuna.
Vitu gani?
Oh, utarudisha tu.
Gani haswa? Tunaongelelea vitu gani kwanza?
Wacha daktari.
Hiyo bag unasema
Si
Tunaongelelea vitu gani?
hiyo
anasema juu ni gani?
Na hii bag mnasema, si ni bag ni yangu, ni mimi nilienda nayo
Sawa.
Bagi Tasha, hiyo bag wewe ndio ulienda mlienda mkabeba na Fred, mkapea huyo hiyo bag.
nikapeleka. Kwani lazima nijielezee basi bag iko na nini?
Hizo mainawea zilikuwa ndani.
Mimi msiniingize kwa mambo zenyu na Fred wewe.
ilikuwa
Sema ukweli wewe, acha kuogopa.
Mimi hakuna bag niliwa
Si useme.
Na hizo bag mi na Fred ndo tulichukua alituambia tupeleke huko ataenda kuzichukua.
So ziko na vitu zako ndani.
mpeleke wapi?
Hizo inawea zilikuwa ndani na hizo
Mimi
Ziko ndani hiyo bag.
mabra.
nikakwambia. Na wewe msichana sijui ume
Leo ni msichana, leo si daughter in law. Ngoja daktari, hebu pia daktari time yake. Sijui hata unaongelesha wengine wa nini. Time hapa ni ya daktari.
Sawa. Sawa.
Aki Fred atani ni nini sasa?
Nini?
Sasa ulituambia tuchukue hizo vitu tupeleke Utazichukua na huko.
Vitu gani? Hati nitazichukua.
Alafu ukazichukua.
Daktari, hebu fanya mambo yako.
Ah, mimi namwangalia na unajua namsoma tu. Naona tu mahali nitaingilia. Mahali tutapata, mahali tutajuana sasa vizuri. Mi na yeye nijue. Nimwambia kona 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 mingi. Lakini hizo kona kona zote mahali anaona amefika mwisho, hapo sasa ndio yangu inaanzia. Ndio maana Mr. Kwange na haraka na kufanya jambo. Mama Fred, tafadhali nakuomba tu. Shughuli ni mingi. Hata hapa nilikuwa napita tu mtoto wangu. Nikasema acha nipite tu ni wasalamie. Nilikuwa na haraka hata labda vitu zingine naweza fanya nilikuwa mbele, lakini kwa sababu ashafika, wacha nimalizane naye nikienda nikiendanga. Si ndio? So Mama Fred, unajua unapoteza wakati. Najua chenye tunaongelea. Lakini kwa sababu uko na ukora kora mingi, usiniweke kwa hiyo ukora. Mimi si kama wengine.
Unataka kumaanisha ujui?
Tafadhali.
Wewe wacha kuniuliza maswali wewe.
Ujui?
Wewe wacha kuniuliza maswali. Hakuna kitu mimi najua.
Unajua hii utukutu ndio.
Hii bagi yenye mnaongelelea, nimewaambia bagi ni yangu. Na hata hapa mahali mnaanza kunileta leta.
Hiyo bagi iko na nini?
Mimi hata kwanza hata sikuwa nakuja hapa leo. Mimi hata
Leo kijana yako ako wapi?
Jana aliogopa ako.
Aliogopa.
Kuogopa kufanya?
Huyu unasikia ni kuleta Fred alienda kumtafuta, unaona? Kwenda kumtafuta ndo apewe bag, unaona? Sasa yeye labda ni kama hawajapatana, ndo daktari amemvuta.
Okay.
So huyu amevutwa hapa na daktari.
Sasa wacha daktari afanye kazi yake. Hizo vitu inasemekana utazitambua saa hii.
Wacha tutaona. Msema kweli.
Daktari, hebu sasa, hebu wewe wacha mambo mengi.
Ati daktari. Huyu ni daktari wa wapi?
Sawa? Before mambo ikuwe wazi na uanze kuomba msamaha.
Nda basi mtaona basi.
Eh?
Mimi hakuna mtu ananiweza mimi.
So wewe wewe ni no go zone.
Daktari.
Aya basi jibu kenye unaulizwa hapa. Wacha mambo mengi.
Uliza swali.
Aya.
Sawa sawa. Mama Fred, unasema unaenda ukachukua bagi kwa rafiki yako, si ndio? Unaenda ukachukua bag yenye ambayo ilikuwa yako. Hiyo bag leo haijalala kwa nyumba yako, imelala mahali pengine, si ndio? Imelala kwingine ama haijalala kwingine?
Kwa nini unaniulizia mambo ya bagi yangu?
Wewe sijibu.
Bagi yangu.
Amekuuliza swali.
Jennifer. Bagi ni yangu.
Amekuuliza imelala pali huko.
Ikuwe imelala hapo, ikuwe imelala mahali imelala, bagi ni yangu. Hata nikitaka ilale hata juu ya ceiling, nikitaka ilale nje ikinyeshewa, nikitaka ilale ni yangu.
Acha nikuulize swali lingine, Mama Fred. Hiyo bag kuna mahali ilifaa upeleke leo asubuhi, haijapelekwa. Kwa nini? Unaona vile unazunguka nayo? Utazunguka tu Utazunguka nayo tu
Anazunguka nayo tu.
Ni yako ilikuwa nini na hiyo bag?
hivyo. Namuuliza tu, iko haijapelekwa, kwa nini haijapelekwa?
Kwa nini haijapelekwa? Juu unazunguka tu ndo ndivyo tumeambiwa. Na si ukweli.
Ah, wacha nini na mimi?
Ona vile amehema. Huyu muona amekujaje hapa?
Ikiwa na hema na ajui nini imemleta hapa. So tufanye aje?
Nimwachane na mimi tu.
Na mbona uliacha mzae aki mambo yake iendi vizuri?
Labda hata kuna, wacha nikwambie, umesikia huyo msichana alikuwa hapa, huyo Shiko. Si amesema anaendanga mara mingi huko. Unaona? Unaweza pata labda ndo alifanyia mzae kitu. Unaona? Yeye ajiendeleze, aache mzae akihangaika.
But sio mko vizuri na mzae.
Mimi niko vizuri na mzae, akatuna mambo mingi. Juu ya mambo umemfanyia.
Kitambo.
Ali?
Hivi alisha tu kitambo.
Mzae, wacha nikwambie, tukipatana.
Mimi si mimi. Wo.
Unaona nikiwajua, mzee alikuwa tu sawa, biashara zake, kila kitu iko sawa. Lakini huyu kutoka wachane, mimi sijui.
Huyu alishikana na wasichana wengine kwanza kuna kama mama kengine alishikananga nako ako kama mama kamjane. Ako ndio walikulanga pesa yake na yeye.
Na ukasikianga wivu ukamfanyia mambo.
Hakuna kitu nilimfanyia.
But si huu wangu namsupport kidogo.
Ah, mimi usupport mzae.
Oh, kwa hivyo hata ulienda kwa huyo huyo mama.
Mimi support mzae. Huyo huyo.
Mama mgani?
Huyo huyo ulibeba bagi ya huyu.
Ule ni mama rafiki yangu.
Kama alienda huko.
Ni kama alienda huko.
Huyo ni rafiki Biashara na yeye.
But hata usishindane na yeye.
Kwani kuna
Tulia basi, tulia.
Mzee tulia, kuna mambo mengi tutaongea yenye ifai hata umulike na hiyo kamera yako. Hiyo tutaongea kando. Sawa sawa mzee.
Tutaongea na daktari.
Wacha tumalizane na huyu kwanza. Yeye afi tutaongea baadaye. Wacha nimalizane na yeye kwa sababu nimeona amekuni vitu mingi tu ambayo inafaa itambuliwe hapa saa hii. So before tutambue mambo mengi, kitu ambayo nimekuja hapa ni hiyo vitu ambayo nilikuwa nimepeana deadline ilifaa leo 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 tumalizane hiyo kazi, si ndio? Na nilikuwa nishafunga kwamba hakuna zitafika, lakini nikawapea time zenyewe zikuje. Lakini sasa nimeona wameanza ujanja ambaye pia mimi sifurahi. Sababu ni kama mnajaribu kuni challenge na mimi huwezi ni challenge. Sawa sawa. So Mama Fred, nikikuuliza swali na unanipeleka kombo kombo, hiyo ni kama unataka kuni challenge. Na mimi hutaki ni challenge, sasa hapo tunakosana. Sawa sawa. Tunakosana.
Challenge sasa aje?
Nikikuuliza bagi iko wapi unaniambia bagi gani na unajua. Sasa hapo ni kama unaona kama tunatosha na umri. Unaona mimi na yeye tunatosha na umri.
Na sasa mimi nitajuaje na umejifunika?
Mimi ni mzee, sawa sawa. So nakuomba mara ya mwisho na sitaki nikasirike. Hiyo bag unajua mahali ililala jana. Leo ilifaa iamkie mahali kwingine na hujaenda, umeamka tu umechoka. Umeka postpone. Hapo mahali ililala naomba tu saa hii ukimbie.
Ulete.
Ulete.
Pikipiki ziko na hata si mbali. Pikipiki ziko, uchukue pikipiki uende.
Bagi yangu.
Bagi ambayo iko
Ikuwe ni yako, ikuwe ni ya nani yenye unasema si yako si nani, we want the bag.
hiyo bagi ambayo iko na hizo vitu ambazo ulifaa upeleke sehemu. Unajua chenye nasema lakini kiburi ndiyo imemkuwa.
Anajua. So
Kujifanya.
Of course najua, but najua ni bagi yangu.
Anajua
daktari, sisi unajua huyu ako na kiburi.
Kwa nini tunaongelelea bagi moja ni kama ni bagi mbili? Nyie mtafute vitu
Huyu ako na kiburi.
Yes.
zenyu.
Discipline yeye daktari.
And ukimdiscipline atakimbia alete mahali aliacha.
Atakimbia alete mahali. Hata wengine si walikuwa
Si ndio?
Huyu nikidiscipline hata pikipiki hatapanda.
hivyo.
Eh?
Mwenye ana discipline ni nani? Ni yeye?
Haya.
Ha?
So
Aya, discipline basi anikute.
huyu so hawezi kufanyia kitu.
Ai.
We ni ule.
Kwani mnanijua mimi?
Mm?
Hey, hebu ajaribu.
Mm.
Ti discipline mimi.
Unajua ameshika wengi akili.
Eh.
Anaona pia anaweza shika mtu yoyote akili. Na unajua hiyo ni vibaya sana.
Mimi sasa.
Hiyo si vizuri.
Hey.
mimi niko na haki, utawacha kiburi.
Atawacha.
Daktari, fanya mambo yako.
Haya, wacha daktari afanye mambo yake, si ndio?
Usione huyu ako hivi.
Yes.
Na daktari afanya mambo yako.
Haya, so daktari.
Unajua mimi nikitaka kusema ukweli, mimi sipendi kudiscipline mtu, napenda tu aseme ukweli.
Mm. Mm.
Tafadhali.
Mm.
Na hata nikipea mtu command, napeanga tu mtu command aseme ukweli.
Mm. Mm.
Sawa sawa mtoto yangu.
Mm. Mm.
Hata mimi mwenyewe sifurahiangi nikidiscipline.
Mm.
Hata mtoto akifanya makosa kwa nyumbani, baba afurahiangi akidiscipline mtoto.
Mm.
Lakini anafurahianga mtoto akifanya nini?
Mm.
Akishika line. Sawa sawa. Asante.
Sasa huyu ameleta kiburi hata asikii.
Aski.
Lakini sasa ni too much huyu.
Mm, huyu ni too much.
Mwenye mpaka ameacha bwana.
Mm.
Yes.
Kwani mimi ndio wa kwanza kuacha bwana?
Haya.
Daktari, fanya ile kitu.
Yes.
Fanya mambo daktari.
Mm.
Mtoto yangu, uko ready?
Yes. Niko ready, very ready.
Umesema aseme ukweli.
Nasema ukweli. Nataka vile tu kama last time. Hivyo hivyo mpaka huyu.
Mama Fred.